Kwa mujibu wa muda wa saa za Afrika Mashariki na Kati, saa 10 kamili tayari, na filimbi ya Othman Lazi kutoka Morogoro ndio inaashiria tunakwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni KMC ambao wako kwenye nafasi ya kurelax au ni vijana wa Ihefu ambao mahali walipo sio salama, hawatakiwi hata kutoka sare, ndio wanatakiwa kushinda huku wakisikiliza wenzao wamemaliza vipi. Pascal Kabombe jina langu, karibu tumalize wote dakika 90 kujua nani anabaki ligi kuu, nani anaondoka. Mahundi Kindamba anaitumbukiza kubwa kwa lango la timu ya KMC, anacheza na kamata uzuri goalkeeper SUDY Dondola. Juma Mahadhi kaiweka pembeni kwa Captain Omari Kindamba. Bado anatishia tishia, jaribu shuti la chini chini ile, lakini jepesi kwa goalkeeper SUDY Dondola. Imepita ile sasa. Anajaribu mwenyewe, shuti limekuwa kubwa sana ile Sadala. Mahundi ingiza ndani kule sasa. Andrew Simchimba anakunja mtu, bado Simchimba, kona. Ingia ndani kule, anageuka nao sasa. Andrew Simchimba anang'ang'ania, Andrew Simchimba, Simchimba cheza goalkeeper maridadi ile Dondola. Weka ndani kule. Kosea mpira ule. Ametuliza maridadi sana ile. Tafanya nini Mando? Mpige fyongo ile Mando Mkumbwa. Mwingizwa ndani kule. Nafasi ile. Kenny Hassan Kapalata, Chazi Lampia. Lampia. Kauzuri goalkeeper Deogratias Munishi. Ni kule kwa Mahundi. Ihefu akitafuta jambo akiingiza chini chini kule, nafasi ile anagazagaza mpira ule. Kauzuri Ali Ramadhani anatoa nje, ni kona. Mahundi Joseph ajaza ndani kule, ndosha Kevin Kijiri. Imetangulizwa ndefu ndani huku. Na kauzuri goalkeeper Deogratias Munishi. Kenny Ali. Hassan Kapalata jaribu mwenyewe Kapalata, shuti kubwa sana ile la kwenda nje. Hassan Kapalata ingizwa ndani kule, pambana pambana ile. Lampia imekuwa tena pembeni huku, inaingizwa kubwa huku ndani na Kevin Kijiri na kupanda nje. Ali Ramadhani. Ali Ramadhani Oviedo anatumbukiza ndefu ndani kule kwenye lango la timu ya Ihefu, nagonga kichwa lakini mpira unakwenda nje, ule ni goal kick. Mahundi anajitangulizia mwenyewe, bado Mahundi anagonga mwamba na rejea uwanjani ile. Anaweka pembeni tena huku sasa kwa Mando Mkumbwa. Mando Mkumbwa. Mando ingiza ndani kule kwa Rafael Daudi Loti na babatiza mpira ule. Kwenda nje, ni kona. Inacheza ndefu kwa lango la timu ya KMC kule, anacheza goalkeeper na ukamata SUDY Dondola. Yuko na uzuri Hassan Kapalata. Ametumbukiza kubwa ndani kule. Kevin Kijiri ametuliza maridadi, anaingiza ndani huku. Nafasi ile. Goal kick. Imeingizwa ndani kule kwa Juma Mahadhi. Juma Mahadhi babatiza babatiza ile. Nafasi ile, anacheza zuri SUDY Dondola. Kwa Kenny Ali sasa. Imewekwa tena nyingine ndani huku. Sadala Lipangile. Kevin Kijiri ameiweka ndefu ndani kule. Bado anazagazaga. Piga fyongo ile Abdul Hilari. Cheza na Omari Kindamba. Pembeni kwa Mahundi. Mahundi anatumbukiza ndefu ndani kule. Hakuna mtu yeyote kumalizia, anakamata goalkeeper SUDY Dondola. Nayo cheleweshi Ali Ramadhani Oviedo. Abdul Hilari. Chomeka pasi nzuri sana ile kwa Chazi Lampia. Anapaisha mpira ule nje. Alikuwa nafasi nzuri sana ile. Alikuwa kwenye nafasi nzuri, pasi maridadi ile. Chazi Lampia akapaiza mpira ule juu. Mahadhi. Mahadhi. Kindamba. Omar Kindamba amebutua mpira ule nje. Hawana papara KMC taratibu. Naam. Dakika 45 zikimalizika, Uwanja Uhuru Dar es Salaam. Mwamuzi Othman Lazi Zuberi Katwila taratibu mdogo mdogo akirudi vyumbani kule.
SUDY Dondola lango lake lilikuwa liko salama pamoja na tunakwenda kuanza kabumbu hili kwenye kipindi hiki cha pili. Ihefu wakiwa wageni, KMC wakiwa ni wenyeji, uwanja Uhuru Dar es Salaam. Kwa Lusajo Mwaikenda ameamua kupanda mbele kidogo na yeye. Ingiza ndani nzuri sana ile kwa Abdul Hilali ndani ya boksi la Abdul. Piga mpira ule unakwenda nje. Rafael Daudi Loti. Tepsi Evans. Tepsi bado pambana pambana ile anawekwa chini. Wanapata free kick. Omari Kindamba penda nje. Sadala Mohamed Lipangile. Anacheza wantu maridadi ile. Abdul Hilali anarudisha tena kwa Kigi ambao tayari walikuwa wamekusha kuzidi. Ali Ramadhani Oviedo. Oviedo bado. Oviedo kwenda nje. Kuna msako unaendelea hapa, KMC wakipitisha msako wa kimya kimya. Lakini shuti ile alipiga Ali Ramadhani Oviedo alikuwa katika target sawa sawa. Cliff Buyoya nakana kuingia kwenda kuchukua nafasi ya Chazi Lamfia. Lakini pia kuna mabadiliko mengine kwa upande wa Ihefu. Wanaanza na wenyewe wachelewi, wana haraka kidogo, kionyesha dhahiri na wenyewe kuna jambo wanalitaka. Piga shuti la moja kwa moja, anacheza goalkeeper anaupangua mpira ule, anaunyaka sasa SUDY Dondola. Haya, jaribu shuti la chini chini ile la kauzuri, anakamata goalkeeper SUDY Dondola. Mdogo Mark Kindamba, mabadiliko fanyika. Andrew Mchimba anakwenda kwenye bench. Imewekwa ndani maridadi ile shambulizi sasa wanafanya nafasi nzuri sana ile, atafanya nini? Bado cheza nzuri Deogratias Munishi kwenda nje ni kona. Tumbukiza kubwa ndani huku. Penalty. Osman Lazi anasema hiyo ni penalty. Uliingizwa ndani ule. Mwamuzi akihesabu kwamba Hassan Kaparata ameunawa. Akamwambia iweke hapo. Naam, ni yeye jezi nambari 10 Shabani Hamisi ambaye ameingia kipindi cha pili. Shabani Hamisi anacheza goalkeeper. Rudishwa ndani tena kona. Anakosa penalty ile Shabani Hamisi. Shabani Hamisi Idi. Haya. Anapigwa mtu chenga ndani ya box ile. Anauweka ndani ya nyavu mpira ule. Ndani ya box kama maskara hivi Chazi Lamfia. Dakika 81 zimetosha kwa KMC kutangulia. Dakika za mwishoni kabisa. Wameanza kona fupi ile. Ikawekwa kwenye njia ile. Chazi Lamfia akaingia kama maskara, akakomba mtu mzima mzima na kuweka mpira wavuni na kuwatanguliza vijana wa Kinondoni Kino Boys, wakiwaacha vijana wa Ihefu najikuta wanaungana na Mwadui na wengine wawili. Kwa ndefu ndani huku ambao amecheza ndivyo sivyo. Reliant Lusajo anaitwa pembeni, ule ambaye amelalamika. Kadi ya njano. Mahadhi babatiza. Kindamba babatiza na yeye. Tumbukiza ndefu ndani huku.
Geuka nayo ile Kindamba anababatiza, anaotoa kwenye hatari. Ali Ramadhani ondosha ndefu ndani kule, offside ya wazi kabisa, lakini bado akiwa na uchu wa kutafuta goli, anajitangulizia mwenyewe ndani ule, ni piga shuti ya chini chini ile, bado anao Kabunda, ameutenga tena kwenda nje. Kocha naona dakika zinazidi kuyoyoma na mambo hayaendi. Wachezaji wakifuatilia kwa makini kweli kweli, ukiona dakika sio rafiki. Haya, wanaondoka nao tena kwa nafasi nyingine tena, Ilanfya cheza zuri, goalkeeper Bonaventure. Naam, filimbi imesikika kwamba Kabunda alikuwa amekwisha kuteka. Kabunda ameingia. Naam, 90 dakika zimemalizika, 90 dakika zimemalizika. Dida akipiga dua ya kushukuru kumaliza salama dakika 90, lakini ndio hivyo mambo, wanasema maji yamezidi unga. Ni dhahiri sasa kwamba maji yamezidi unga na ligi kuu kwa sasa wanakuwa wameishia hapo mpaka wakati mwingine tena.